Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amewataka watumishi wa umma mkoani humo kuendelea kutoa huduma kwa uadilifu na kuondoa urasimu usiokuwa wa lazima ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Kamishna wa polisi Andengenye amesema hayo wakati akifungua kongamano la uwekezaji na biashara kwa nchi tano zilizo jirani na Ziwa Tanganyika, kongamano ambalo limeanza leo mjini Kigoma likifanyika sambamba na maonyesho ya biashara. Awali, chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Tanzania TCCIA mkoa wa Kigoma umezitaka mamlaka mkoani humo kushughulikia changamoto zinazochelewesha uondoaji wa mizigo kutoka bandari ya Kigoma kwenda katika nchi jirani.
Ndugu washiriki, nina imani kuwa kupitia kongamano hili washiriki na wajasiriamali watapata nafasi ya kubaini na kuzijua fursa za uwekezaji kwenye sekta zote za uzalishaji zilizopo mkoani hapa, mikoa ya jirani, lakini pia katika nchi nzima, na kwamba mtapata fursa nzuri ya kujifunza na kupata mbinu mbalimbali za kuanzisha na kuendeleza viwanda mbalimbali. Fursa nyingi za malighafi za uzalishaji zilizopo mkoani Kigoma, lakini pia katika mikoa jirani ni pamoja na mazao ya michikichi, muhogo, asali, ndizi, mahindi, alizeti na kadhalika. Hivyo ni wazi kuwa uwepo wa mazao haya utachangia katika kuongeza idadi ya viwanda na biashara mkoani Kigoma na mikoa jirani. Wito wangu kwenu wana Kigoma na washiriki wengine kwa ujumla, tufanye uamuzi na kuchukua hatua za kufanya uzalishaji wa bidhaa zinazotokana na malighafi ambazo zinapatikana Kigoma na mikoa ya jirani. Lakini pia tutumie matokeo ya kongamano hili kama fursa, kwa kutambua kuwa fursa haziletwi bali zinatafutwa na kutumiwa. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tumeitikia wito wa serikali wa kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu wetu. Tatu za kongamano, mtapata fursa ya kupewa taarifa mbalimbali za biashara na uwekezaji katika mkoa wa Kigoma, lakini pia katika nchi ya Tanzania kwa ujumla wake. Hivyo ni matarajio yangu kuwa mkoa wa Kigoma na mikoa mingine mtaendelea na ujasiri huu na kuendelea kutekeleza malengo mliojiwekea ili kuvutia uwekezaji na biashara katika mikoa na maeneo yenu. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Lengo letu ni kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaweka mazingira ya kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara kwa wawekezaji wetu nchini, lakini pia kuhakikisha kuwa maboresho yote tunayoyafanya yanakuwa endelevu. Sekta zilizolengwa na ambazo tupo hapa kwa ajili ya kongamano hili ni pamoja na viwanda, kilimo na uongezaji wa thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uongezaji thamani wa mazao ya mifugo, uvuvi na uongezaji thamani, usafirishaji, uongezaji thamani katika mazao ya chumvi, ufungashaji, lakini biashara kwa ujumla wake.
Huu mkutano, hii kongamano ni matunda. Tulifanya safari ndefu ya kuhakikisha kwanza mipaka yetu inakuwa salama, na vikao vilivyopita tukazimia kubadilisha na kufanya mambo ya kuendeleza watu wetu, na kongamano hili litatupa nafasi ya kuangalia chenye tunaweza kufanya ili watu wetu waendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru serikali ya Burundi imechukua mipaka yetu kama fursa. Tunajua Warundi wengi wamekuja kuwekeza Tanzania na kuna Watanzania wengi wamekuja kuwekeza Burundi, na serikali ya Burundi ili kuwaunga mkono katika bajeti ijayo imetenga karibu bilioni 200 za kuanzisha ujenzi wa mradi wa reli. Hiyo reli ya Uvinza Gitega, Gitega Kindu, najua itafanya hii eneo iendelee. Sitasema mengi, lakini mheshimiwa, tushukuru kwa kuwaza hii kongamano. Tuwakaribishe watu wetu wa DRC ndani ya Jumuiya ya East Africa. Kuingia kwa DRC ndani ya jumuiya itatusaidia sana, kwanza kurahisisha Ufanyabiashara kati ya nchi zetu, kwa sababu watu watakuwa wanavuka bila vikwazo.
Diplomasia ya uchumi katika zama hizi ni pamoja na kufungua mipaka kupitia utangamano wa kikanda. Hatua hii ya mkoa wa Kigoma inatoa fursa adhimu ya kuendesha diplomasia ya uchumi. Balozi zetu zitafanya kila linalowezekana kuleta matokeo chanya ya kongamano hili ambalo kwa kweli lina umuhimu wa kipekee.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.